Haya, watu wa Buuri hamjambo? Timau hamjambo? Timau hamjambo? Na hĩndĩ ciothe, asanteni sana kwa kutukaribisha. Tulikuwa tumekuja hapa kanisani hapa kwa Catholic. Jana tulikuwa hapo Nanyuki, tumelala hapo, tukasema tukuja kanisa hapa, na vile tumekuta nyinyi hapa tukasema tumsalimie. Muko salama? Lakini muko salama? Hata sisi hatuna maneno, yetu tu ni shukurani, kwa sababu tangu mtuchague sijapata nafasi ya kurudi hapa. Kwa niaba ya rais wetu William Ruto na mimi nataka nichukue nafasi hii, watu ya Buuri, kusema asante kwa kura yenu na maombi yenu. Asanteni sana, thank you very much. Ya pili, nataka niseme asante sana kwa kutuchagulia huyu mzee wetu Mheshimiwa Mugambi Rindikiri ambaye tunafanya kazi na yeye. Tunafanya kazi na yeye hapo kwa karibu, si ndio? Na anasukuma maendeleo. Hanipatii mimi na rais amani. Anakuja kwangu asubuhi saa 7, jioni kama dawa. Nyinyi ndio mnatuma yeye? Eh? Mumwambie asinisumbue sana. Tena pia tuko hapa na tuko na Mugambi Rindikiri, pigeni makofi. Tuko na gavana wetu Kawira Mwangaza. Tuko na mjumbe wa Naivasha Jane Kihara. Tuko na mjumbe wa Imenti wa Igembe Central Mheshimiwa Karizo. Tuko na women rep wetu Mama Kairebia, pigeni makofi. Tuko na mjumbe wa Kangema Bwana Kihungi, pigeni makofi. Tuko na mheshimiwa wa Igembe North Bwana Taitumu, pigeni makofi. Tuko na mjumbe wa Juja Bwana Koimburi, pigeni makofi. Tuko na mjumbe wa Roysambu Bwana Mwafrika, pigeni makofi. Tuko na kijana wetu wa Igembe South John Paul Mwirigi, pigeni makofi. Na hiyo timu yote ni yetu ile ya President William Ruto. Mumeshukuru kuwaona. Kwa hivyo si hatuna maneno, ni salamu tu. Tutarudi hapa mwezi wa 10 kwa harambee na mambo zingine, na nitapata nafasi tukuje tuongee mambo yetu, tuzungumze na nyinyi, mtuambie vile maneno yanaendelea, vile mnaona, na sisi tumwambie vile tunaona. Kwa hivyo yangu ni kusema asante sana sana sana, na mshikilie hao viongozi, mtawashikilia. Asanteni sana, Murungu amutharime.